Hawana nguvu za kiroho. Wana dini ya mdomoni, dini ya nje, dini ya kichwani, dini ya mazoea, dini ya kienyeji. Kwa nini? Anasema ni kwa sababu hawatumii muda mwingi kuushikilia ule mkono wa nguvu za Mungu. Hawaombi. Wanafundisha juu ya maombi, wanaamini juu ya maombi, wanahubiri juu ya maombi, lakini hawatengi muda wa kuomba, wako bize. Ana nguvu za kiroho. Yesu akachukuliwa na shetani mpaka kwenye kinara. Kama Yesu alibebwa mzega mzega mpaka kwenye kinara, wewe ni nani? Kama shetani aliweza kuhudhuria kwenye mkutano wa wana wa Mungu mbele za Bwana, kwa nini asije hapa Dumila Central? Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 23, somee pale. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 16:23. Mathayo 16:23. Biblia inasemaje?
16:23 anasema, akageuka akamwambia Petro,
Biblia inasema akageuka Bwana Yesu akamwambia Petro, mwanafunzi wake, wamekaa naye miaka 3.5, wanapika na kupakua.
nenda nyuma yangu Shetani,
Nenda nyuma yangu shetani,
u kikwazo kwangu,
wewe ni kikwazo kwangu. Twende.
maana huyawazi yaliyo ya Mungu,
Mawazo yako ni ya kibinadamu zaidi,
bali ya mwanadamu.
huyawazi ya Mungu bali ya wanadamu. Shetani alimwingia Petro. Wewe ni wa kiroho kuliko Petro. Wewe una imani kubwa kuliko Petro aliyekaa na Yesu na kulala naye na kumwona live. Wewe unasoma. Shetani alimwingia Petro na Yesu akamtambua, huyu sio Petro, huu ni ubinadamu, hii ni mihemuko, ni hisia zake. Akamwambia Shetani, rudi nyuma yako. Na kama shetani yuko nyuma yako kila unakoenda, una nguvu gani za kumshinda? Je, utamshinda kwa maombi ya chakula tu? Maombi ya chakula tu, kweli utamshinda shetani? Shetani alimwingia Petro na alimtumia, na kuna washiriki amewaingia na anawatumia vizuri. Kitabu cha Yohana 13:27 tusomee. Kitabu cha Yohana 13:27 tusomee. Biblia inasemaje?
13 Yohana 27
Biblia inasemaje?
anasema, na baada ya hilo tonge
Baada ya lile tonge,
Shetani akamwingia.
shetani akamwingia Yuda aliyekuwa mhazini, mtunza pesa za Yesu za wanafunzi, akamwingia.
Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi.
Akamwambia Yuda, yale uliyodhamiria na kukusudia unayoyawaza yafanya haraka, unachelewa. Shetani, ukiendelea kusoma hapo, shetani akatoka Yuda akapotelea giza na kurudi tena. Shetani akamwingia Yuda. Mara ngapi shetani amemwingia mume wako, ameingia mke wako, ameingia watoto wako, ameingia mawifi na majirani yako. Shetani akamwingia Yuda. Kama Yuda alibeba mkoba wa Yesu na shetani alimwingia, wewe una kinga gani? Akamwingia. Kitabu cha Luka 22:31. Msikilize Yesu. Kitabu cha Luka 31, Luka 22:31 32.
22:31 anasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Anasema akasema, Simon, Simon, shetani anataka kukupepeta wewe dada, wewe mama, anataka akusumbue, akutese, akuhangaishe, usione ufalme wa Mungu. Kama mwanamke anavyopepeta ngano, nataka awapepete shetani. Fungu linalofuata anasemaje? Fungu la 32 anasemaje?
22:32. 32
Anasema Bwana Yesu.
anasema, lakini
Lakini
nimekuombea wewe ili imani yako izidike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
asante sana. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba shetani ametaka kuwapepeta, anachojaribu ni kwamba anataka imani yako itetereke, Maana anasema katika Ufunuo 21:27, kinyonge hakitaingia pale. Kinyonge hakitaingia. Wadhaifu kiroho, siku zote ni mdhaifu, hataingia mbinguni. Shetani